Lakini naona nazidi kutoa pesa tu, kitu nilichokuomba unikamilishie. Tambua mimi nakupenda. Walau mara moja tu ili nitambue kwamba mimi na wewe tuna mahusiano.
Lakini mimi naogopa. Hilo jambo sijui kufanya.
Sikiza nikwambie. Wewe usiogope. Mapenzi siku zote yanaanza hivi. Na kwa hili nitakupenda, nitakupenda zaidi na zaidi. Na nitafanya mambo makubwa, utaonekana kuwa mrembo kila siku.
Mimi naogopa hilo jambo sijawahi kufanya. Huko ndo sikupendi.
Sikiliza Zawadi. Mapenzi yanaanzaje hivi hivi, lakini ah, shemeji. Umemaliza mboga?
Vipi shemeji, mbona barabarani tena?
Yaani nimekuja hapo nyumbani nimwangalie bwana mkubwa lakini nimemkosa. Hivyo nilikuwa naondoka nikakutana na Zawadi hapa. Sio mbaya, Zawadi. Utamsalimia kaka yako, sawa? Shemeji baadaye. Shemeji, nitakuja nyumbani.
Haya.
Haya.
Naumia, nalia, naumia, nalia.
Zawadi! Nimekuita hapa, nataka nikuulize. Maana siku hizi sikuelewi kabisa na tabia zako ulizozianzisha. Kama juzi nimekuona pale na shemeji. Tena wamekaa katika namna ambayo sielewi kabisa. Nataka kujua ina maana una mahusiano naye?
Kwani wifi, mimi kuna ubaya gani nikisimama kuzungumza naye?
Ubaya hakuna ukizungumza naye. Ila ubaya upo katika namna ambayo umesimama naye. Mtoto wa kike. Una aibu? Ujui vibaya? Hadharani kama pale mmekaa mmesimama mnaonekana mpo kimahaba zaidi. Kama alikuwa anakupenda, kwa nini asimwambie kakako? Unadhalilika.
Yeye alikuja, alikuwa anamtaka kaka. Mimi nikamwambia kaka hayupo, kwani kuna ubaya? Alafu mimi naona wifi umechoka mimi kukaa hapa. Kumbuka hapa ni kwa kakaangu. Nina uhuru wa kufanya chochote kile anachokitaka. Siku nyingine ukiona una cha kuzungumza, usiniite nje nisikize maneno yako kukuhusu.
Zawadi. Yaani mtu kwa faida yake. Haya.
Binti ujambo? Ujambo binti? Sina kusalimia. Binti ujambo?
Shikamoo.
Marahaba. Lakini mbona unakuwa na mazao kiasi hiko? Eh? Eti mwanangu, kwa nini unakuwa na mazao kiasi hiko? Unakuwa na mazao kwa mtu ambaye hata umfahamu? Kweli? Eh? Nakuuliza binti, acha dharau kwa mtu usiomfahamu. Hii ni dunia, ina mambo mengi sana yanaonekana na yasionekana. Acha kuwa na madharau kwa mtu ambaye usiomfahamu. Sawa? We binti, naomba ujiangalie kwa sababu huwezi kufahamu mimi ni nani katika nyumba hii. Hafu umri wako tofauti na mimi. Mimi ni kama mama yako au naweza kuwa mama yako.
Sawa.
Kuwa na adabu na wazazi wenzio.
Marahaba. Ujambo?
Jambo.
Huyu ni nani wako?
Ni wifi yangu, ndio wake na kakaangu.
Anifahamu mimi kuwa ni nani, alafu nimekuja katika hii nyumba, haifahamu nyumba hii ni ya nani, yeye analeta madharau juu yangu mimi. Ananijua mimi ni nani?
Naomba unisamehe mama yangu kwa niaba yake. Tafadhali naomba unisamehe.
Sawa, nimekuelewa. Haya, huyu mumeo humo ndani yupo?
Hayupo, katoka kaenda kazini.
Hajakuachia mzigo wa aina yoyote yule?
Hajaniachia mzigo wa aina yoyote.
Unasema?
Hajaniachia mzigo.
Nilitegemea leo nitaikuta kodi yangu ya nyumba. Eh? Miezi 8 hamjalipa, hivi ni watu wa aina gani? Ni bora nyumba yangu nifuge kuku kuliko ni kukaa binadamu. Miezi 8. Eh? Hebu tumwangalie kwanza huyo kijana wa chumba cha pili. Mbona mwenzenu analipa vizuri? Kila siku ukifika tafadhali, kila siku ukifika tafadhali, zidi ipungue na kutana na binti kama wewe ananipa maneno machafu.
Samahani mamangu, naomba univumilie. Naamini katika siku mbili tatu hizi nitakupatia pesa yako.
Sasa basi, mwambie mumeo atapofika. Nikifika mguu wangu huu mara ya tatu, nitahakikisha nimefunga chumba changu. Sawa?
Tajitahidi. Wifi, tunaona dharau zako hizi? Yaani unamdharau mtu humjui, humfahamu, tena mtu mzima kama yule. Yaani yule mama ana roho mzuri tu, mama wa watu. Ametuvumilia sisi hapa kwa miezi 8 hatujamlipa humu ndani. Leo nataka atutimue kwa dharau zako za kumdharau mtu pasi na kumjua. Yule si sawa na mama yako kabisa yule. Eh? Hivi jamani, wewe ni mtu wa aina gani? Eh? Yaani unaniumiza kichwa. Hivi unaniumiza kichwa. Hebu punguza dharau jamani. Ah.
Mama.
Nashukuru leo nimekukuta. Maana malengo yangu leo yatatimia. Umenikimbia lakini leo hatima yake nimekufumania. Si ndio eh? Nimekukuta.
Shikamoo mama.
Salamu na pesa ni vitu viwili tofauti. Mimi nilichojia hapa ni pesa. Kwa sababu hizo salamu ndizo zinazosababisha kutonilipa pesa zangu.
Hapana mamangu. Sio kama mimi nilikuwa nakukimbia mamangu. Lakini ni mipango kidogo mama haikukaa sawa. Naomba uendelee kunivumilia mamangu. Ninaamini kabisa baada ya wiki moja nitaweza kukamilisha kiasi ambacho unachodai chote.
Umenidanganya mara ngapi?
Sio kama mama nakudanganya mama. Hali ni ngumu sana mamangu. Kwa isitoshe sina kazi maalum mamangu. Nahangaika kutafuta vibarua. Hata kula yangu wenyewe mamangu imekuwa ni taabu. Kwa hiyo naomba endelee kunivumilia mamangu.
Nasema hivi, sijui umenielewa? Kama kunidanganya ulishanidanganya sana. Kama ndio ninaomba muondoke, maana familia mzima iko kwenye chumba hiki. Kuna mama, kuna mtoto, sijui kuna shangazi. Naombeni mtoke nje.
Naomba usinidhalilishe mamangu. Endelea kunivumilia mamangu. Naomba usinitolee vitu vyangu nje. Endelea kunivumilia. Ninaamini kwa safari hii itakuwa ni ahadi yangu, hii itakuwa ni ahadi ya kweli, itakuwa ni mara mwisho kukabidhi pesa yako. Tafadhali.
Please tokeni nje.
Mama, naomba usikie huko. Naomba usinitolee vitu vyangu nje. Endelea kunivumilia mama. Ni kiasi cha wiki moja, ninaahidi kabisa kwamba hii ndio itakuwa mara ya mwisho. Nivumilie kwa mara nyingine ya mwisho.
Unataka kunipanda kichwani eh? Si ndio eh? Yaani sitoelewa kitu cha aina yoyote. Nachohitaji ni chumba changu. Tokeni.
Mama, niko chini ya miguu yako. Nakuomba tafadhali. Tafadhali mama. Naomba nivumilie kwa mara nyingine. Mimi nikitoka katika nyumba hii kwa mgeni wa nani? Mama, tafadhali. Napiga magoti mama. Nakuomba nivumilie, nipe wiki moja tu. Nitahakikisha pesa yako nakukabidhi.
Hivyo mnataka niseme lugha gani mnielewe? Mnataka niseme lugha gani mnielewe? Nimesema tokeni nje.
Unahitaji chumba?
Mama, tafadhali naomba usinizalilishe mwanangu. Kikweli mimi sina kazi. Nahangaika. Mama, tafadhali, niko chini ya miguu yako mamangu. Naomba usinidhalilishe mamangu. Usinitolee vitu vyangu nje. Ukinitolea vitu vyangu nje mama, nitakuwa mgeni wa nani? Tafadhali nakuomba mamangu. Naomba nivumilie. Wiki moja, haki ya Mungu, wiki moja. Mimi nakupa pesa yako.
Sio kama napenda na mimi sipendi, sio kama napenda mwenzenu sipendi,